Yeah, inaonekana miaka 25 jela haimtoshi bwana R. Kelly. Baada ya kutolewa kwa pendekezo kuwa R. Kelly anapaswa afungwe kifungo cha miaka 25 jela, mmoja wa waathirika wa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia anayefahamika kwa jina la Lizette Martinez amesema kuwa miaka hiyo michache mno ukilinganisha na makosa ambayo ameyafanya bwana R. Kelly. Lizette anafikiri kwamba pendekezo la shirikisho la miaka 25 jela ni dogo mno na badala yake R. Kelly anapaswa kutumia siku zote gerezani kutokana na kuwaumiza wanawake wengi kwa miongo kadhaa. Sasa Lizette ameongeza kuwa hafikiri unyanyasaji wa R. Kelly kama utaisha kwa sababu kama waendesha mashtaka wa serikali wanavyosema, mtu huyo amethibitishwa mara kadhaa kuwa anatumia uwezo wake kupata kile ambacho anakitaka na hawezi kupewa nafasi ya kuwaumiza wanawake tena. Kwa upande Kitty Jones, mwingine kati ya waathiriwa wa R. Kelly, amesema kuwa hana tatizo na pendekezo la waendesha mashtaka na hata hivyo hakuna muda atakaompa yeye na wengine kurudisha wakati wao au kuondoa kiwewe chao kwenye mambo mengine ambayo yamepita. Sasa wanawake wao wote wawili walionyeshwa katika makala ya Surviving R. Kelly ambayo ilizua mashtaka mapya na hatimaye kushindwa kwa R. Kelly, na wanasema watakuwepo kwa hukumu yake baadaye mwezi huu hapa. Kama ilivyoripotiwa na ofisi ya mwanasheria wa Marekani aliyeshinda hukumu dhidi ya R. Kelly Septemba 2021, iliyowasilisha tu mapendekezo yake ya kuhukumiwa kwake ikisema kuna orodha ya sababu za kumfunga bwana R. Kelly kwa zaidi ya miaka 25. Ikumbuke kwamba R. Kelly bado anakabiliwa na kesi nyingine ya serikali kutokea pande za Illinois pamoja na kesi ambayo ya serikali huko pande za Minnesota. Sasa more info, pointi ya msingi hii itaendaje? Endelea kutufuatilia kupitia peji zetu za Instagram, lakini pia fanya kusubscribe hapo chini YouTube J&R Mtita TV, lakini kwenye Instagram tunapatikana kama JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the Best, nifate Instagram kama Babu Ali the Best, ni Babu A L L Y the Best. That's my name. Shout out to my producer Tony, mfate kama @director_TonyMark. Na pia sasa hivi unaweza kutufollow kupitia page ya saluni zetu Mtita, JR Mtita Unisex Saloon ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam. Ukifika Buguruni Rozana pale unaweza kupata huduma bora kabisa. Temeke Sudani, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni, Mikwambe Kigamboni unapata huduma safi kabisa, ambapo huduma hizi tunazingatia ubora na afya, sio? Sasa pale ukifika utanyolewa kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Unaweza pia kutoa oda ukanyolewa vizuri kabisa. Huduma kama manicure, pedicure, scrub, black zote zinapatikana pale. Fanya kutufollow leo uweze kuona huduma zetu kwenye page ya Instagram JR Mtita Unisex Saloon. Hii hapa ni The Trending ya J&R Mtita TV.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.